Moja, kwa wahitimu wote, nenda mkatumie vyema ujuzi na maarifa mliyopata hapa katika kuidhibiti kuingia na kutoka kwa watu nchini, hususan maeneo ya vipenyo, vituo na mipakani. Sina mashaka na ukakamavu wenu. Mmeonyesha ukakamavu wa hali ya juu wakati mnacheza gwaride hapa. Naamini hamtachoka kufuatilia vipenyo huko na kuwabaini wale wote wanaoingia nchini bila kufuata utaratibu. Mbili, nenda mkafanye kazi kwa uzalendo, weledi, huku mkitanguliza kwanza maslahi ya taifa letu. Nafasi yenu ni kulilinda taifa hili. Tatu, kufuatia kuongezeka kwa teknolojia za kisasa na makosa mbalimbali ya kiuhalifu, hususani biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu na uhamiaji haramu, kila mmoja ahakikishe anapata maarifa mapya mara kwa mara ili aweze kukabiliana na mabadiliko hayo ya teknolojia hii mpya. Nne, kila kamanda akazingatie maadili na miiko ya kazi na akawe mfano bora wa uadilifu kwa jamii inayomzunguka kwenye kituo utakachopangiwa. Tano, wahitimu wote ambao mtabainika kuwa mnajihusisha na vitendo viovu ikiwemo rushwa, wizi wa maduhuli ya serikali ama kujiunga na mitandao ya uhalifu wa ukiukaji wa kihamiaji, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yako bila kusita kwa kila atakayehusika, kwa sababu tunajua mlishapata mafunzo ya kijeshi na jeshi yoyote ni jeshi. Ukifanya makosa ya kihalifu utahukumiwa kijeshi. Sita, wahitimu wote nenda mkadumishe nidhamu ya kijeshi, utii na uwajibikaji kama ilivyokuwa kauli mbiu ya jeshi la uhamiaji, pamoja na wimbo mliouimba hapa leo asubuhi nimeusikia, kwani tunu hizo ndio msingi imara wa kujenga taswira ya idara ya uhamiaji na serikali yetu katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Saba, ni matarajio yangu kila muhitimu mtaendelea kuthamini yale yote mliyoyapata kutoka kwenye chuo chetu na hivyo kujenga taswira njema ya chuo chetu na idara kwa ujumla na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Hii ndio itakuwa namna bora ya kuunga mkono maono haya makubwa ya serikali yetu na ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ili kuimarisha maendeleo ya chuo chetu na mazingira ya mafunzo, tunaomba serikali iendelee kuiwezesha idara ya uhamiaji na chuo chetu cha Rafael Kubaga katika miundombinu ya chuo, hususani barabara inayoingia chuoni kutoka barabara kuu, barabara za ndani pamoja na uwanja wa gwaride kama ulivyoviona hapa ifikie kiwango cha lami. Tunaomba ujenzi wa tanki kubwa la kuhifadhi maji wenye ukubwa wa ujazo wa lita 250,000 ili kusaidia kutatua changamoto ya maji hapa chuoni pamoja na wananchi wa vijiji jirani.